Utakuwa na lengo kubwa moja, nalo ni uzinduzi rasmi wa kampeni za wagombea wetu, mgombea nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia mgombea wa nafasi ya makamu wa rais ndugu yangu Arafat Said, pia karibu sana.
Niko salama salama salama.
Ndio, hawa ni vijana kabisa, madhubuti kabisa, wasomi kabisa, ambao katika taasisi zao huko wameaminiwa kabisa. Watu tunafahamu Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM, lakini mwenzake Arafat yeye ni mkurugenzi huyu wa kampuni ya Zanzibar Insurance, Zanzibar shirika, ni shirika, narekebishwa hapa sawa.
ZIC ZIC.
Kwa hiyo ni vijana ambao wameaminiwa na taasisi kubwa, sasa wanataka kwenda kuiongoza taasisi nyingine kubwa kabisa ya Young Africans.
Na mashabiki wa Young Africans waliweza kushiriki, nami nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Nataka niwahakikishie wana Yanga, nitakapokuwa rais wa klabu hii nitahakikisha klabu yetu inapata mafanikio makubwa, na nitaleta na kumaintain furaha ya wanayanga kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kushinda ubingwa wa FA, kushinda ngao ya jamii, kushinda mapinduzi na kushinda na kwenda mbali katika mashindano ya kimataifa ambayo kimekuwa ni kilio cha wanayanga. Kwa umuhimu huu, niko hapa kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9. Lakini pia pembeni yangu nimtambulishe ndugu yangu Arafat ambaye anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, makamu rais au vice president wa klabu yetu. Naamini kwa uchache kabisa ushirikiano wangu kati yangu mimi na yeye utakwenda kuifanya klabu yetu kufika mbali zaidi, na naamini katika uwezo wake kwa sababu nimefanya naye kazi. Chukua fursa hii kuwashukuru wote, asanteni sana.